Unaweza kusikia wala huyo waseka samkwaso kwenye. Sijui mwaseka abadashi. Bwana asifiwe sana. Yaani kwa kuseka samkwaso kwenye. Sijui kama hizo zinachekwaga vipi. Sielewi. Lakini adasikira huko. Bwana asifiwe sana. Sasa hata ukiwa uko sokoni pia utoke kwa hilo seko ravo ama kwa hizo tabia zao ndio uweze kuwa mtu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Unajua kile kitu ambacho kinatesa watu sasa, watu kanisa litakapokosa kufundishwa, kile kitu kinatesa watu. Watu wengi walizoea kusoma, si kuokoka. Walizoea kusoma. Na watu wengi walitatizwa na manabii, kazi yao mara nyingi ni kuombewa. Bwana asifiwe sana. Hakuna siku ile mtu anaenda kuombewa anaomba yeye mwenyewe. Haombi shida ile iko ndani yake. Na ndiposa unakuta watu wengi wakikuja hapa wanatatizika kwa sababu mpaka uombe ndio uweze kusikizana na Roho wa Mungu. Mpaka uombe ndio uweze kusikizana na ujumbe ule ambao nimepewa, ndio unaweza ukakaa katika maisha yako. Haleluya. Sasa kama huwezi kuomba itakuwa ni shida. Bwana asifiwe sana. Sasa mpaka hata watu wengi wanakuja wanasema, "Ai bele sana, mtu asema olombe, uko mkono kwenye bana." Kuna babu yangu ananifurahishaga. Alikuja akanyoroshaga mkono mpaka mwisho akasema, "Ita mwana Zaia, twende kwa babu." Tamoka Taveta, babu yangu. Bwana asifiwe sana. Mpaka akaja kuona kumbe kukaa mbele za Bwana na wewe mwenyewe useme kitu, ile kitu nataka. Hiyo ndio baraka zako. Na ndipo unakuta watu wengi wakikuja hapa. Akikuja hapa anataka tu angojea tabiri. Bwana asifiwe sana. Kutabiri si shida. Hata nikutabirie, lakini wewe mwenyewe umetabiri nini? Haleluya. Kama nimekutabiria, wewe umetabiri nini? Maana lazima tutabiri pamoja. Haleluya. Sasa wapendwa, lazima tuelewe neno la Mungu. Tuache yale mambo ya zamani. Tutoke huko. Tulidanganywa na tukadanganywa, tukamaliza nguvu zetu, tukajenga hata makanisa makubwa, kumbe mtego. Halo? Watu walienda mpaka wakafunga mambo ya roho, na roho ndio Mungu. Roho ndio mwenyewe Yesu, roho ndio mwenyewe kanisa. Sasa kama kanisa halina roho, hilo kanisa liko pande hili. Hata lijae kama kutoka hapa mpaka Demo, kuna kitu. Wale ni watu tu wanaenda jehanamu, maana wanataka starehe. Hawataki kuongozwa na roho, hawataki kukemewa na roho, hawataki kufundishwa, hawataki kukaa katika ukweli wa Mungu. Na ndiposa unakuta saa hii watu wanatatizika, maana watu wamezoea mnyororoko. Bwana asifiwe sana. Watu wamezoea nini? Mnyoroko. Ukae membership yako kadi. Jumapili hujakuja, juzi hujakuja, Jumapili hujakuja, tunakufuata nyumbani. Najua bwana tarehe fulani huko kanisa. Na tarehe fulani huko kanisani, tarehe fulani haya. Hapa na hapa ulisema utaletaka 200 200, hajaza hapa. Tupeleke. Sasa watu wakafungwa huko, lakini hawataki kufundishwa. Bwana asifiwe sana. Sasa jamani, vikunde Mulungu lazima watafute Mungu. Na ndio wakati huu mimi nasemaga hii corona ilikuja ili kufanyiwa mchujo. Hii ni mchujo uliletwa, lakini watu wanasema ni corona. Lakini kwa upande wa Mungu ni mchujo. Hivi sasa wale wengine walifurahi kabisa, mimi nataka kula kula, ai mwenye hata stima. Sio nyumbani. Bwana asifiwe sana. Twende moja kwa moja kwa Biblia. Biblia inasema hivi: mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda. Nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, E Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Haleluya. Huyu ni Ezekieli, anatolewa na Bwana na anaenda anaonyeshwa mambo yaliyo tofauti katika maisha yake. Ile mifupa ukipata ufunuo, ni wakati watu walikuwa wanapigana vita na hiyo mifupa ikawa imetapakaa, lakini Mungu anataka kuirudisha mtu na airudishe tena jeshi. Lakini jambo la muhimu hapa sasa, una shida kwako ndani, I won't mind. Kama ni biashara yako imekufa, hiyo ni mifupa. Hatutaenda kwa mganga, hatutaenda kwa manabii ya uongo. Biblia inasema hapa, Ezekieli akaambiwa toa unabii. Haleluya. Toa unabii. Unajua ni kitu gani unapitia. Haleluya. Unajua ni mabonde gani unapitia mpaka ikakuwa ni mifupa kwako. Hata hii mashamba tunayelima kama haitoi chakula, hiyo ni mifupa. Na lazima utabirie ile mchanga ikaweze kusikia neno ikatoe chakula. Haleluya. Kama ni mama tasa hazai, lazima azungumzie ile tasa iondoke, atabiri. Watu wamezoea kuombewa sana. Ndio nataka nitoe watu, kuna kitu ambacho kimefunga watu. Mungu anataka kufanya muujiza, lakini unataka utabiriwe kwamba ni kitu gani ulifanya. Halo? Ezekieli anaambiwa na Mungu, yeye anaulizwa, je, hii mifupa inaweza kuonekana? Huyu mama tasa anaweza kuzaa? Lakini anaambiwa, we mama tasa utabiri. Haleluya. We mama tasa utabiri, utapata mtoto. Haleluya. Utabiri, nitajenga nyumba. Si nikutabiria tutajenga nyumba hii na hii. Hata kama nitakutabiria. What is your foundation? Msingi wako uko wapi? Wapendwa wa Kristo wenzangu, waokofu, maana wako wa Kristo maisha chini, lakini waokofu, umesimama ni nini na Mungu? Umesimamaje na Mungu? Wewe mwenyewe binafsi. Hatuendi kwa wingi, tunaenda kila mtu na kila mtu aliokoka kivyake. Bwana Yesu sana. Kila mtu. Ezekieli hapa anatokea na Mungu anaambia, nekunda kunuko ndio Bwana. Angamaandika hiya. Nataka uniambie hii kioski kimefilisika itakuwa na vitu. Nataka uniambie umepewa barua ya kuacha kazi. Wewe umesemaje? Haleluya. Wewe umesemaje? Eh? Umepewa barua ya kuacha kazi. Wewe umesemaje? Haleluya. Eh? Umevunjika mkono na daktari anasema hii mkono lazima ikatwe, lakini wewe umesemaje? Umetabiri nini? Ha? Daddy, mambo mazito. Bwana Yesu sana.
Manabii wanatabiri wao kwamba hii mkono haitafanya hata hivi balande hikonyao lazima kudumbulo ama kabona ukaiyaga sana kumbiro chuma. Halo. Halo. Nakwambia mambo niliyopitia na nikatabiri yangu haimalizi wiki bila kupona na haitakatwa. Baada ya siku 11 mkono wangu umepona. Bwana asifiwe sana. Sasa ni wewe mwenyewe, shida yaka kwako. Haleluya. Shida iko kwa nani? Kwako. Maana swali la Yesu, kama ni Yesu anauliza unataka nikufanyie nini? Haleluya. Kama ni kipofu Yesu akauliza unataka nikufanyie nini? Kwa veke male kwa kuna nikuponya bana. Sana changanyikiwa, lakini anasema nataka kuona. Ametabiri. Bwana asifiwe sana. Sasa lazima wewe mwenyewe kina cha moyo wako kinasema nini? Imekuwa mazito eh? Halo, kwako mwenyewe ukiri. Ukikiri unapata wokovu. Ukikiri unapata uponyaji. Ukikiri mlango unafunguka. Wakati huu wapendwa, kanisa limepigwa vita, kanisa kwa jumla limepigwa vita mpaka watu wamechanganyikiwa, hawaelewi Yesu kama atarudi watakuwa pande gani? Kama tumeamini mfalme wa wafalme, kwa nini tuko na shida? Haleluya. Mafarisayo, nilikuwa nasoma Mafarisayo walipomweka kwa msalaba hawakumuinua kama ni mtu wa Mungu, waliandika ni mfalme wa Wayahudi. Haleluya. Nani bado hapo hapa juu wamemweka na wanajua kabisa ni mwana wa Mungu, lakini kwa madharau yao wakaandika huyu ni mfalme wa Wayahudi, si mfalme wa wafalme. Haleluya. Na nataka nikufunulie siri leo. Kwako kuna kibao wameandika veni mwana ndemkaiya na ng'ombe shingi. Kama watakuwa nayo haitakuwa na maziwa. Usiseme ishindwe. Bwana sasa. Ama kama watakuwa nayo mwana kama anakisho. Eh? Eh? He? Kifika miezi 3 miezi 5 vishove kwao kila wakati akipeleka kwa dume mwamecha hivyo putu kameka maliza miezi miwili mitatu naondoka. Manake ile madhabahu ya pale nasema ibo mashingise wewe siendelee. Na hiyo ndio mifupa Ezekieli alikuwa anaonyesha. Bwana asifiwe sana. Na hiyo ndio nini? Mifupa. Nilienda mahali kuna ndizi, watu wamepanda ndizi sana, lakini akashama rukunde kifaa. Mama Zila unaangalia, uko anafumbua nikulia. Marugiva putu, lakini kafika, yani ikishatoka kabisa ikifika hapa inakwama pale pale. Hebu niambie, kama hutatabiri hiyo shamba iwachilie chakula, unafikiri utatoboa? Huwezi kutoboa. Na ndio Mungu anazungumza na Ezekieli. Saa hizi Ezekieli Anazungumza na mimi na wewe tulio mahali hapa, kwamba kitu ambacho unachokiona kwako na pengine umeangalia mpaka ukaona hii imefika mwisho, hii haiwezekani. Maana umepata manabii ya uongo na unamwambia hii ya boka, hii haiwezekana, hii. Hii hai. Haleluya. Na atakuja akwambie sasa hii haiwezekani, tangu kokia bwana. Sikubolia mengi maana nashinda kunda nkwenje. Nashinda kunda dambe. Bwana asifiwe sana. Sasa anapokuambia ati mnadamba, yeye anajua shida naye kutesa. Na kama hutakuwa macho, bado utakuwa na shida. Maana kwa bwana marugabe kamatwa hiva putu. Kichabu sana gi. Pengine kama ni ndizi 10, ndizi 2 peke yake ndio zitatoka, ndio zinavyo. Nani imeenda? Bwana asifiwe sana. Sasa hiyo mifupa ndio tunataka tutabiri leo. Haleluya. Unapanda mihogo, fuko ndiro rimanya kwa beni mwana kwa baro kindo manga. Unapanda viazi, fuko ndio zinajua kwa beni mwana. Ndio viazi iko. Na kwa kwengine hakuna, ni kwako. Hiyo ni mifupa. Lazima tuelewe kama nabii Ezekieli aliambiwa tabiri yeye mwenyewe. Haleluya. Lazima leo tuna mamlaka ya kutabiri. Haleluya. Tuna mamlaka ya kutabiri. Tuna uwezo wa kutabiri. Haleluya. Siku moja mzee mmoja, kwa ni mtu napatu, yeye hajawahi kuvaa ile suruali mrefu, na si ati hana pesa, kipande chake kaptula. Alikuja lazimishwa mpaka kijana yake akasema, akamwambia mama yake, sijui mwenyewe kore nimetapa uro suruali ndimanya. Bwana Yesu. Mzee wa watu walikuwa wanafanya kazi ya vibarua na akasomesha watoto mpaka sasa hivi watoto wake wengine wako na magari. Lakini hataki suruali mrefu kapatu. Na ni kama madhabahu, hata ndugu yake alikuwa hivyo hivyo. Bwana asifiwe sana. Sasa lazima kuelewa ni hao uko wapi. Unapotabiri uelewe ni wapi uko na ni wapi unataka kuingia. Si utabiri ubaki pale pale. Haleluya. Elisha alipoambiwa saa hii nataka utoke hapa Sarepta, si kisima kimekauka. Halo? Kisima imefanya nini? Na huyo hata saa hii zile kunguru hazitakuja hapa. Ama tuseme inaitwa ni contract. Contract ime na kama utabaki hapo hapo si utakufa. Alienda mpaka Sarepta ndio alienda tena kupata muujiza wake. Bwana asifiwe sana. Sasa dada, kama uko na kioski, toka kwa kioski, toka Sarepta uingie kwa duka kubwa, ukitoka kwa duka kubwa uingie kwa supermarket. Haleluya. Lakini ukiwa na roho ya kusema kwamba siwezi, sidima. Mwana nabo kana ngera baenda cha Tanzania kana vikareda mlumba basi. Wacha niwaeleze kitu. Wale watu wako na biashara za huko Rabia sia, Rabia ni kwa watu wa Mulungu.
Amen.
Haleluya. Wale watu wako na vitu za pande ile.
Vinarudishwa. Lakini takamana kusekunde kunekwa kudukwanya barabara. Bwana asifiwe sana. Lazima uamini na utabiri kwamba hiyo ni yangu. Niko kwa kioski, nataka hata duka. Duka, supermarket. Haleluya. Twende hapo chini. Inasema nini? Tunarudi mstari wa 3. Nasema akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, E Bwana Mungu wajua wewe. Halo. Lazima uwasiliane na Mungu. Sio kama nipata sasa. Maana Mungu ndio anayetenda. Lakini atatenda kupitia wewe kwa kunena. Watu wameshindwa kufundisha neno la Mungu. Sasa kazi yao ni kuomba, adui, nimechoma, nimechoma, vunja bana. Ile haitakusaidia. Tunaona Ezekiel anaenda step by step. Hii mifupa nataka inaweza kuishi. Karudisha, Bwana wewe unajua. Maana alikuwa anafikiri Bwana ndio ako na kazi zote. Maana ametabiri. Bwana si ametabiri. Ametabiria nani? Ezekiel. Lakini sasa Mungu anataka kuangalia akili ya Ezekiel iko wapi. Anafikiri mambo yote ni Mungu anafanya. Halo? Watu wanafikiri kila kitu ni Mungu. Nafanya kama mzee mmoja alikuwa namzungumzia hapa. Haya, nataka Mungu amesema atatubariki. Kwa hivyo Bwana tuko na roho. Bwana tunafanya hii miujiza. Kada kanunua gunia zake 10. Na bibi yake kamwambia sasa dada, gutire wiro omothe, kuna mambo ya kulima, oga vizuri, tuzungumze na Mungu. Walishinda Bwana tenda, tenda, tuone mkono wako, na tutajua wewe ni Mungu mpaka jioni. Maana waliambiana wasifungue macho, watakuja kufungua jioni. Fungua jioni, kuangalia gunia, gunia ziko pale pale, hakuna hata moja imejaa mahindi. Bwana asifiwe sana. Na hiyo si kitu ati ni kitu ya story. Ni kitu iliyo wazi. Wakaendelea, wakaendelea, mwisho wake Mungu, kwa sababu ndugu huyo ni ndugu alikuwa mambo mengi, Roho akashukia kwa bibi. Kaanza kunena na lugha. Kanena, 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 kasaka mtu akanyenyeka, akasema wewe Bwana unasemaje? Bado abedenda na lugha na kunde nimanye Mulungu abekona bana. Bwana asifiwe sana. Mungu akamwambia hii haiwezi kujaa, nenda kulime neshi mbubayo ashikadi. Mdami kwa demi kwa makashi, genda kume makashi. Bwana asifiwe sana. Kakuja kanisani, hii Mungu wenu saa ingine Mungu anajaribu watu. Mimi nilifunga na kuomba na dada. Nataka kurekanzi. Funga na dada na dada. Hawa yeye mwenyewe. Lakini muujiza ichepata wa roho tu. Bwana asifiwe sana. Ati tuliomba na kufunga lakini muujiza tu hatukupata mahindi. Lakini dada alijaliwa akapata roho. Yaani ikawa ni mambo watu saa ingine tunacheka, lakini yaani yule ndugu na dada kayo alikuwa mhubiri mzuri sana. Lakini tukamweleza kuna mambo mengine lazima ufanye. Bwana asifiwe sana. Lazima ufanye. Omba. Unaona sasa tunaangalia ile kunguru walileta construction yake ikaisha. Elijah anaambiwa fanya nini? Toka. Kwenda hapo. Nenda Sarepta.
Na pale ndio kulikwenda kupatikana nini? Miujiza. Haleluya. Sasa kuna muujiza uko mbele. Watu wengi wanazungumza ama wanalia kwa sababu hawataki kusonga mbele. Bekunda kaya nyasha. Songa mbele. Haleluya. Hana alisukumwa na Penina. Kama si Penina, Samuel hangepatikana. Ushada ndo pata matime gefunga na kulomba. Sasa kuna mambo wewe mwenyewe mpaka uamue. Haleluya. Mpaka uamue, sitakuamulia mimi. Unaona kama mimi natangaza mambo ya kufunga na kuomba hapa. Kwa sababu gani? Eh? Kama Roho wa Bwana amenena na wewe uje, hii kanisa inakuwa wazi kila siku 24 hours. 24/7, chuma ibanga 24/7. Na hata mimi nashangaa mtu anatoka Nairobi anaambiwa anakuja kuomba. Ameambiwa na Mungu aje fani? Aje kuomba hapa, aje kuchukua nguvu ya Mungu hapa, aende kuinua kanisa lake. Na huko kanya kwa sasa mpaka kukabilo kengele. Unajua tuliweka mpaka kengele chikabo kufuma imbe. Chikabo ya imbili. Nge chonche banga. Chako chachengia sasa nge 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 kwa maana chonchengia. Sasa lazima mambo mengine lazima tuachane nayo. Bwana asifiwe sana. Mambo mengine yale yalikuwa zamani, alamu saa yote. Alamu, kanisa la Mungu ulio na roho wa Mungu, una alamu ya Mungu ndani ya moyo wako. Si mpaka nikukabie kengele. Haleluya. Ama si mpaka tukufungie spika, saa nyingine moto hakuna. Wabesera kabisa ngwangasha mbego kusikire muziki kwa wabeshoka. Wabekabalaka nikukumanya Baraka afunguka. Kuna wakati hakuna moto. Bwana asifiwe sana. Tuko na generator. Saa nyingine generator haina mafuta. Tutashindwa kuomba. Ha? Tuko na alarm katika maisha yetu. Ndio Ezekieli anaambiwa wewe sasa ni utabiri. Sasa lazima mambo mengine sisi wenyewe tufanye. Ndio Mungu afanye nini? Tukienda katika kitabu cha nafikiri ni Isaya, wacha tusome hapo kidogo. Ndio uone Isaya kuna mambo Mungu. Isaya 30 nafikiri na 8. Acha tuangalie hapo. Haleluya. Isaya 38, wale watu huwa wanaandika 38, tunaanza hapo moja. Biblia inasema hivi: siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amos akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Haleluya. Bwana ametuma nabii, amekuja akakwambia weke nyumba yako kwa mamlaka. Bwana asifiwe sana. Lakini sasa wewe umesikia nabii ametuma kwako na umeshasikia. Tunaona hapa akibadilisha mambo ya kifo. Halo? Tunataka nikuambie uelewe kwamba kuna mambo sisi lazima tukubali na tukubaliane na Mungu. Si uambiwe aiwo ubuko chumba ndio kumeandikwa kazi. Ah! Bwana asifiwe sana. Kama dada moja alikuja hapa. Hanyese natabirilo ubusiria Ezekiel anaambiwa anakufa. Takama ukoneza akufa, wanadikia. Haleluya. Kufa. Na wao kitandani, ako kwa kitanda. Lakini yeye anabadilisha. Anabadilisha mauti na uzima. Na anarudi kwa Mungu anamwambia nimesikia. Haleluya. Na niko kwa kitanda. Na mimi sitashuka. Kaza kumkumbusha. Bwana ndugu kwa mama kumunjwa kwa ndunga kunjuna nimaliza. Si ukumbuke ile kazi nilifanya. Haleluya. Yaani wewe huna hata lolote unaweza kumkumbusha Mungu. Madam. Yaani wewe unaambiwa leo leo kazi hakuna. Huwezi kumkumbusha Mungu. Hata kama ni tajiri, mwambie hii haiwezekani bwana. Kwanza kutoka nimefanya kazi hapa mimi sijaenda ofu ya nini? Ya ugonjwa. Nafutwaje kazi? Lakini hiyo lazima uhusishe Mungu. Biblia inasema Ezekieli alirudi pale kwa kitanda yake akamwambia Bwana, ninataka sitakufa. Nimepata unabii na sidharau unabii wako, lakini sitakufa. Haleluya. Nimesikia lakini sitakufa. Haleluya. Tusio watu rahisi. Haleluya. Lazima uangalie ni kitu gani iko mbele. Na lazima uangalie ni nani unamwamini. Na lazima uangalie ule unayezungumza naye ni nani. Unazungumza na Mungu aliye juu, mfalme wa wafalme, anayepatiana utajiri wote, anayepatiana uwezo wote. Ezekia anasema hano, Bwana kumbuka hii, kumbuka hii. Baada ya madakika Isaya bado hajatoka kwa geti, anaambiwa na Roho wa Bwana, hebu rudi kwa yule mzee. Biblia inasema nini? Basi Hezekia aliugua akaelekea uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, ee Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda umwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimesikia maombi yako, nimeona machozi yako tangu tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Bwana asifiwe sana. Hapa ametangaziwa na kufa, na nabii ndio alitumwa, na ni nabii ni wa Mungu, si nabii wa huko, ni wa Mungu. Na kama ni wa Mungu mambo yamekamilika. Lakini kabla hajamaliza, Isaya anaambiwa na Bwana, nimesikia maombi ya yule mtu nambori naribona. Haleluya. Nimesikia maombi na hata machozi nimeyaona. Kuna kitu ninaenda kuongeza kwako. Haleluya. Sijui kama ninasema na mtu jamani. Kuna mambo yalikuwa yamefungika na maombi umeomba miaka mingi, lakini tabinta fere. Mungu anasema leo ameshasikia na machozi ameshayaona. Haleluya. Rimanta pelama punic antamental seriventa reina antabinta fel. Kama milango imefunguliwa, Kana miujiza inaenda kupatikana baraka, mifuko inaenda kujaa pesa. Wacha wale waliotoboa mifuko yako wakasema hawatapata. Hizo kuku walizochinja alama zao zimefutwa. Pesa walizopeleka kwa waganga hizo zimefutwa. Machozi Bwana amesema ameshayaona. Kilio ulicholia mama, hata unafunga na kuomba, hata huna chochote cha kufungua, unakunywa tu maji, Bwana ameshasikia. Bwana anaenda kujibu maombi na ameshajibu. Asante Bwana, ninakushukuru. Simameni. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa sababu ya ahadi zako, kwamba Bwana nyosha mkono yako rimanta bino balai. Bwana umenena na lita riminia kwamba umesikia kilio, umesikia kilio cha yule mama, umesikia kilio cha yule mzee, umesikia kilio cha yule kijana, umesikia kilio cha yule msichana, kwamba machozi umeyaona. Ndio Bwana, wakati wa asubuhi hii, mchana wa leo, Bwana nenda ukatende miujiza. Tunaona watu wakifunguliwa, watu wakiponywa, mashamba yakipona, mifugo zikipona, wamama wakipata watoto, ndoa zikirudi kandara helitarimagantefe tilniva alave. Pokea mahitaji yako mintarivelo valai. Kilio chako umeomba kwa miaka mingi, leo Bwana amesikia na ameona machozi, ameona machozi yako, ndio anajibu kwamba Bwana amesikia. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya ahadi zako Bwana, ukaponye yule mzee kichwa, kaponye yule mzee macho, kaponye yule mzee mgongo, kaponye yule mama kichwa, kaponye yule mama macho, katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru na tunasema asante kwamba Bwana umesikia na umetenda. Katika jina la Yesu tunaomba, amen. Twende. Unajua kuna watu, Yohana mlango wa 5, Biblia inasema, nitaanza mstari wa pili, nasema hivi: na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete na waliopooza, wakingojea maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu akasema, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akatwika godoro lake akaenda nayo aliyokuwa ni siku ya Sabato. Bwana asifiwe sana. Nafikiri nataka tusimame tuombe kwa ajili ya birika yetu. Omba ili Bwana akaweze kukusaidia na Mungu akusaidie. Leo nataka Madhabahu yetu ili Bwana akaweze kutubariki.